Dar es Salaam, Mtwara, Lindi na popote pale ambapo unatutazama kupitia Channel 10 Plus.
Yep.
Mjini YouTube pia tuko kule, unaweza ukaandika pale Magic FM unatupata, ili mradi tu uende kupata zile vibe za Uswazi Uswahilini.
Na ukiingia mjini YouTube usiishie tu kutazama, subscribe pale ili kila kile ambacho tunakiweka pale unakuwa unakiona, unakuwa wa kwanza kukiona.
Subscribe, yes. Yeah. Okay.
Yep.
Na sisi bwana tupo Magic FM Tanzania kwenye mtandao wa Instagram pale.
Yep.
Unaweza ukafollow pale na ukatuandikia kile ambacho unachokitazama ama kusikiliza wakati huu hapa.
Bwana wewe.
Mimi naitwa The One Ebi kwenye mtandao wa Instagram.
Bwana, mimi naitwa Fani Hulilo kwenye mtandao wa Instagram.
Bila kumsahau DJ Mrisho. Yupo pale, andika pale DJ Mrisho utampata. Kama kawaida bwana, hii ndio sehemu ambayo tunawapeleka mjini wale wasanii wa muziki huu hapa wa kwetu Uswazi Uswahilini. Kwa hiyo tunawapa nafasi ya kuweza kusikika na hatimaye pia kama wana video unaweza kuitazama kupitia Channel 10 Plus. Tayari kama kawaida tuko na wasanii humu ndani eh?
Ah, wageni wameshadondoka.
Wageni washadondoka kama kawaida.
Bwana, leo mapema tu rafiki yangu.
Mapema, mapema kabisa eh.
Mapema kweli kweli.
Wanasemaga oh jamani time na nini? Sasa leo mapema.
Bwana.
Mapema kabisa.
Metisha sana wazee wa kazi. Mambo vipi, mambo vipi?
Fresh fresh bro,
Kama kawa
Mko poa?
mambo vipi?
kile ile
Iko poa.
Karibuni sana ndani ya Kibati cha Uruguay.
Yeah, hamna shida bro.
bwana, tunashukuru.
Maskani yetu Waswahili.
Yeah.
Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo yetu, muziki wetu, maisha yetu.
Sawa bwana,
Karibu wazee wa kazi.
Hamna shida.
sisi tumekaribia.
Ya, naona kuna watu wawili hapo. Hebu jitambulisheni ili tuweze kujua nani ni nani, yupi ni yupi.
Eh bwana, kundi linaitwa Top Ziga.
Yep. Top.
Ziga.
Top Ziga.
Top Ziga.
Yupo G-Man.
Ah.
Yupo na MEDY BEEZ.
Yes sir.
Oh.
Mad Breeze.
Yeah.
Hatari.
Hivi kwenye Masingeli nako kuna magrupu?
Hapo. Hapo baba.
Nikajua kuna Bongo Flava na magrupu. Na huku nako kuna magrupu.
Yapo huku baba. Ah.
Magrupu ya Singeli nataka tuyafahamu sasa. Nyie mnafanya vipi kazi kama wasanii wa Singeli mkiwa kwenye magrupu sasa?
Kazi zinafanyika vizuri na kwa utaratibu ambao tulikuwa tumekubaliana.
Zinafanyika.
Ya issue kwamba ni nyinyi wenyewe mnabageni vipi, mnafanyaje kazi, kazi inaenda vipi mjini.
Okay. Okay.
Tatizo ni moja.
Yes.
Watu wengi wanakuwa pamoja kama hivyo, wanakuwa na makundi, lakini mnabageni kishikaji kwamba bwana sisi tutafanya kazi pamoja, alafu kikipatikana chochote kitu tutagawana kwa maneno tu. Nyinyi mna mikataba ili kuepusha migongano, matatizo, maana fedha mzee wangu ni tatizo.
Oh, fedha sabuni ya
Ni sawa, sisi tuna mikataba. Tuna mikataba.
Yeah.
Tuna mikataba ambayo tumeweka vizuri, iko sawa, hamna shida bro.
Yeah, na hiyo mikataba kila mtu inambana sehemu husika endapo atawa ameenda wrong yani. Yeah, kama ameenda
Okay.
Sio kwamba baadaye tutasikia bwana washikaji wamegombana afu mtakuja tena hapa, washikaji kavu wale
wrong.
Sasa hivi mwisho wa siku inakuwa kwamba yule alikuwa anazingua, yule anapenda sana pesa yule.
jamaa hivi.
Yaani hapo tunaona wako wawili wanaonekana kama ni wameshikana.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku inapofika swala zima la pesa, yaani utashangaa huyu anamzungumza vibaya huyu.
Mtonyo.
Huyu anamzungumza vibaya huyu.
Wanachenjiana.
Wewe, mbele ya hela.
Kinanuka. Mmejipanga vipi kuweza kushambulia gemu ya muziki wa Uswazi Singeli?
Bwana bro, tumejipanga na tumekuja kubadilisha mziki kweli yani.
Ndio.
Tumekuja kubadilisha mziki, tupo kazini. Yeah, tupo kazini mzee.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu ukija lazima uje tofauti kidogo, lazima muangalie mwenzako amekaaje na wewe unakuja na njia gani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, game tunaishambulia kama nyuki.
Okay.
Bwana, kabla hatujaenda mbali, hebu tusikilize haya mashambulizi kwanza.
Yeah.
Mashambulizi yenyewe yapo.
Tusikilize mashambulizi kwanza bana.
Anasema mashambulizi, alafu mashambulizi yenyewe.
Maneno yasiwe mengi aisee.
Mashambulizi. Watu wanashambulia siku hizi.
Washambulie tuone yaliyomo yamo.
Tuone mashambulizi yamo na vitu kama hivyo.
Nani anaanza kushambulia wakubwa hapo?
Yeah, kushambulia bwana, nitaanza mwenyewe hapa.
Shambulia baba, shambulia, shambulia, shambulia.
Mad Breeze mwenyewe.
Nimeoa ila najuta mwenzenu, ninakoma umbo la shemeji yenu. Akipanda madaradala kirudi amechafuliwa nyuma. Wauni wanavyombambia story na simuliwa inauma. Mi mtu mzima nalia natamani irudiwe enzi ya popo, enzi ya popo ba, enzi ya popo, enzi ya popo ba, enzi ya popo, enzi ya popo ba,
Ya aha. Enzi ya popo.
po, enzi ya popo ba.
Enzi ya ulipofika.
Ubaya, masela mnanitafuta, mke wangu si malaya, masela mnanitafuta, ujue mi mwanaume mwenzako, shida zangu nazo pia zako, tusije kugombana kisa
Kubaya, ubaya, si malaya, ubaya, mwanaume mwenzako, pia zako, kisa sha.
Wewe
Wewe
utaua.
hatari.
Tulia.
Ah, vijana kweli.
Punguza mizuka, tulia kwanza.
Kweli kweli hapa nakubali.
Tulia kwanza.
Afu vijana naona kama wamekuja tofauti tofauti na wale wote ambao ushakuja kufanya nao interview hapa.
Si wanajifanya wamekuja wanatamba.
Hata zenyewe uzioni.
Unajua kuna kujipanga kweli kweli.
Wamepania.
Wamepania.
Bwana, mmetisha sana.
No.
Hiyo ni ngoma ambayo mmesha rekodi tayari.
Ya, hiyo ni ngoma ambayo ipo hapa ndo tunaitambulisha leo hii mzigo ya.
Okay.
popo bawa, popo bawa.
Leo hii ndio inaachiwa.
Yeah.
Inaitwa Popo Bawa.
Popo Bawa. Hivi kwa nini sasa mkamuita Popo Bawa jamani? Popo Bawa saa hizi.
Hivi Popo Bawa ni kweli alikuwepo au zilikuwa ni story tu?
Of course alikuwepo na shughuli yake ilikuwa ni nzito.
Wewe uliwahi kumuona au tukio kwa namna moja ama nyingine?
Movement za watu.
Matukio tunasikia tu huyo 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 huyo, ujue hapo tayari tayari hapo.
Popo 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 popo.
Oya, sema Popo miayusho.
Popo bawa.
Lakini alikuja na principle zake. Alikuwa na principle zake.
Okay.
Popo ni shida.
Kwa hii audio ambayo ya Popo Bawa ina video yake au?
Ya, ina video
Yeah.
Ina video.
yake tayari kabisa.
Yeah, video tayari.
Okay.
Iko official kabisa. Na hapa ndio itakuwa mara ya kwanza kuiangalia.
Official kabisa.
Oh, safi, safi.
Kupitia Channel 10 Plus.
Yeah.
Bwana, utaisikiliza kupitia Magic FM na utaitazama kupitia Channel 10 Plus.
Yeah.
Chop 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 chop.
Popo Bawa. Mrisho. Popo Bawa eh?
Mlete Popo, mlete Popo.
Popo Bawa jamani, Popo Bawa.
Ila
We Popo we.
sema Popo Bawa mshikaji wangu.
Ah, we.
Basi tania kabisa.
Ila najuta mwezi lala la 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 ila najuta mwezenu
Hili ni kopo jipya.
inakoma umbo la shemeji yenu. Akipanda madaladala kirudi amechafuliwa nyuma, wauni wanavyombambia stori nasimuliwa inauma. Ni mtu mzima ali anatamani irudiwe enzi ya popo, enzi ya popo ba, enzi ya popo, enzi ya popo ba, enzi ya popo, enzi ya popo ba, enzi ya popo, enzi ya popo ba.
Hili ni kopo jipya.
Tembea na mke wangu siku natembelewa, narinda unatatuliwa, mgongo napumuliwa, na popo limetunukiwa, gunga usiku nachanuliwa. Twende kipopo bawa, kipopo bawa, twende kipopo bawa, kipopo bawa, ruka kipopo bawa, kipopo bawa, cheza kipopo bawa, kipopo bawa. Ni mtu mzima ali anatamani irudiwe enzi ya popo, enzi ya popo bawa, enzi ya popo, enzi ya popo bawa, enzi ya popo, enzi ya popo bawa, enzi ya popo, enzi ya popo bawa.
Tulipofika ubaya, masela mnanitafuta ubaya, mke wangu si malaya, masela mnanitafuta ubaya, ujue mi mwanaume mwenzako, shida zangu nazo pia zako, tusije kugombana kisa.
Hili ni kopo jipya.
Kama unataka tafuta lako, kumtongoza mke wangu hata kama nakutega kumtekenya
Sio sawa, sio sawa, sio sawa,
kutamani kumega, ni mtu mzima nalia natamani irudiwe.
sio sawa. Enzi ya popo, enzi ya popo ba, enzi ya popo, enzi ya popo ba, enzi ya popo, enzi ya popo ba, enzi ya popo, enzi ya popo ba.
Hili ni kopo jipya.
Twende kipopo bawa, kipopo bawa, twende kipopo bawa, kipopo bawa, ruka kipopo bawa, kipopo bawa, cheza kipopo bawa, kipopo bawa. Hatuondoki, hatuondoki vile, hatuondoki, hatuondoki, cheza kama hatuondoki, hatuondoki vile, hatuondoki, hatuondoki.
Hili ni kopo jipya.
Ni sauti ya Top Ziga, Weka, weka. Master Remark.
Hatari. Hatari, hatari.
Ebi, mimi niseme kitu kimoja.
Ndivyo.
Wakati tunamzungumzia Popo Bawa, naomba niweke wazi kwamba mimi na Popo Bawa tuna undugu.
Ndivyo. Mimi ni baba mdogo.
Na ndugu siku zote hatuwezi kusababishana matatizo madogo madogo.
Popo Bawa.
Kwa hiyo mimi Popo Bawa ni ndugu yangu. Hata akija hapa sasa hivi Mtamalizana naye nyinyi.
Umuogope. Wewe.
Sio kweli.
Sio kweli bwana.
Bwana hivyo. Unatukataa.
Wewe usinitanie. Nimeuza nini mimi?
Sio kweli.
Hawa ni Top Ziga.
Bana, Top Ziga mmetisha sana, mmetisha sana. Mliwaza nini kumzungumzia Popo Bawa? Yaani ilikuwaje? Kwa sababu issue ya Popo Bawa imefanyika kitambo, ni story ambazo zilikuwa kitambo.
Yes, sir.
Design kama sasa hivi zimeanza kupotea potea hivi, lakini mmejaribu kukumbushia hicho kitu.
Yes.
Imekuwa kwa vipi na wazo lilitoa nani?
Okay, yani brother iko vipi?
Yep.
Sisi ni wasanii. Tumekuja kubadilisha muziki wa Singeli Bongo. Tumekuja kubadilisha muziki wa Singeli Bongo.
Tukae hapo kidogo, tukae hapo kidogo. Mmekuja kubadilisha muziki wa Singeli Bongo. Okay. Muziki wa Singeli Bongo ulikuwa una shida kidogo.
Yeah.
Bado na shida hilo utakaa sawa kupita Top Ziga.
Top Ziga mbona kama mmepania sana, hebu tuweke sawa.
Yaani mpanio muziki.
Mimi siwaelewi. Kwa muziki bana sholo. Yeah.
Msaga.
Wana wanasema muziki wa Singeli umekaa vibaya bwana. Wao wamekuja kuutengeneza.
Yeah.
Tunarekebisha na tutaweka sawa
Kwa uchache ni maeneo gani ambayo mmeshuhudia au mmeona kabisa hapa ni tatizo, sisi tunakuja kuweka vizuri?
Ya, kikubwa zaidi tulichokiona idea. Wasanii wengi wa Singeli hawana idea, idea zao zinafanana.
Zinafanana.
Zote unachoangalia, yani zote unazoangalia zinafanana. Amini ninachokuambia. Kwa hiyo ndio maana tukaja na idea kubwa sana. Yaani ni idea kubwa sana.
That's good.
Ingawa kulikuwa na watu walikuja na kitu wamecreate irudiwe, lakini sisi tukaitranslate katika nini? Muziki.
Kwenye popo.
Kwenye Popo Bawa.
Okay.
Nani anatamani irudiwe?
We.
Enzi ya popo.
Kitu kikubwa sana.
Enzi ya popo ba.
Sema ni washikaji nyinyi hamna roho nzuri nyinyi. Yaani mnatamani enzi irudiwe? Hadi mimi sielewi hao.
Bwana.
Kimsingi bana, kazi ni nzuri.
Yes.
Kazi ni nzuri.
Yeah.
Na tunatumaini kwamba hata wadau wetu wasikilizaji wa Kibati cha Uruguay, wale ambao wanasikiliza kupitia Magic FM na wanaotazama live kupitia Channel 10 Plus pia wameenjoy na hii ngoma ya Popo Bawa, au sio bwana?
Watu wameruka
Wameruka sana, wameenjoy.
Hatari.
Okay, labda pengine mtu ameisikiliza kwa mara ya kwanza, ameipenda na anahitaji kuendelea kuisikiliza, anaweza kuipata pata vipi?
Kwa upande wa audio tayari iko YouTube, ina kama wiki mbili hivi nafikiri.
Yep.
Lakini upande mwingine wa video ndo tumeitambulisha hapa leo kupitia Channel 10 Plus.
Hatari.
Lakini audio inasikika katika Magic FM.
Wow.
Sasa basi nataka kuambia kitu kimoja, mpaka saa 6 kamili link itakuwa imeshapandishwa katika YouTube kwa ajili ya kuiangalia video.
Tayari.
Oh my God.
Yeah.
Chop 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 chop.
Yeah,
That's good. That's good. That's good. That's good. That's good.
Shida.
Anyway, tuna akaunti za Instagram.
Yes, sir.
Kwa pia mtaweka linki pale kwenye bio, si ndio?
Yeah, lazima tuwapate.
Hebu tuwafahamishe wadau kwamba watawezaje kuingia huko kwa ajili yetu.
Kwanza ukiingia pale Instagram kwenye biography ya MEDY BEEZ.
Yep. MEDY BEEZ.
Yeah, MEDY BEEZ utakutana na hiyo link nimeiattach pale, ukigusa itakupeleka YouTube.
Wow.
Yeah.
That's good.
Yes, sir.
Mzee baba hapo.
Ukiingia tu kama kawa mzee na gonga tu mzee G.
Oh.
G-man.
G-man.
Haina noma mzee, haina noma.
Popo Bawa.
Ila mimi Popo ndugu yangu tumechangia baba.
Hatari, hatari.
Ila mama mbalimbali.
Popo.
Waswahili wanasema zimu ilikujualo alikuli. Sasa mimi ataanzaje? Mimi ndugu yake.
Kwani alikuwa anaanzaje?
Bwana tunashukuru sana kwa kuja.
Bwana asanteni sana kwa kuja wanangu. Wewe.
Big shout out.